Hello friend, habari rafiki. Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Tupike samaki wa kupaka ama samaki wa nazi ama ukipenda fish in coconut curry. Okay, karibuni sana, tupike pamoja mpaka mwisho. Na haya ndio mahitaji yetu ya kupikia samaki. Tutahitaji tui kikombe kimoja ama size hiyo. Hiyo ni limau, lemon juice. Tutatumia pia ginger na kitunguu saumu kiasi kama hicho kidogo. Nitatumia pia kitunguu maji nusu, and then nitaweka pia dania, coriander ama parsley. Nitatumia pia pilipili manga nzima na nitatumia chumvi kwa kutilia ladha. So yes, karibuni sana, tuanze kupika pamoja samaki wa kupaka ama chicken fish, sorry, fish in coconut curry. Ni samaki mtamu sana, mapishi ya kwetu Mombasa haya, tunapenda sana samaki wa nazi. Na hapo nitaweka viungo vyote pamoja. Nimeweka parsley, nimeweka vitunguu maji, vitunguu saumu na garlic, nimeweka pilipili manga, nitaweka pia chumvi yangu, and then tutaongezea ile lemon juice kama hivyo, and then tutaendelea na kusaga. Hakikisha usiweke maji mengi ili mchanganyiko huu usiwe maji maji. Okay rafiki, so yes, tuanze kublend. Tu blend vitu vyote mpaka vichanganyike pamoja kama utakavyoona hapo ninavyofanya. Na hapa pia nitaongezea tomato moja nimekatakata, tutaiblend pamoja ili tupate mchanganyiko mmoja mzuri spicy kama hivyo. Hapa mchanganyiko wetu uko tayari kama unavyoona, na sasa tutaelekea hapa. Sasa tutatayarisha nazi, tutaichanganya lile tui zito, thick coconut sauce ama coconut milk, tutaweka curry powder and then tutaongeza pia kurkum kama hivyo. Alafu sasa tutaenda kuipika hii nazi ili iwe nzito, ivutane, iwe thick. We will cook thick this, okay? Na hapa nimeiweka nazi yangu ama tui langu motoni, limeanza kuchemka. Nitalikoroga vizuri, likoroge koroge, usiliachie mkono likakatika. Likoroge vizuri tui lako mpaka lishikane, liwe zito. Likiwa zito ndo linakuwa zuri zaidi kwa samaki huyu wa kupaka. Na hapo umeona tui limesokota vizuri, limechemka, limeiva, limekuwa zito kabisa. Na sasa tutaenda kuendelea na kukaanga vile vitu vyetu vingine, zile spices tulizoziblend. So hapo nimeongezea mafuta kwenye chuma changu cha kupikia kidogo, mafuta kidogo sana, and then tutaongezea ule mchanganyiko wetu tulio blend kama hivyo unavyoona. Koroga koroga, ujipike kama hivyo. Vikishaiva utaona vimelegea. Sasa tutaweka yule samaki wetu wa kukaanga. Samaki wangu tumeuchanganya huo mchanganyiko kwanza, tui zito hapo. Ikishachanganyika sasa ndio tutaweka samaki kama hivyo. Utafuata hivyo unavyoona nilivyofanya kama mimi. Samaki nilikuwa nimemkaanga tayari mkavu, nimemkausha vizuri, amekolea viungo. Na sasa nitaongeza coconut sauce kwa juu ama tui letu tulilolipika kwa juu ya samaki. Usikoroge sana samaki asije akavunjika vunjika. Okay, geuza geuza polepole tu kidogo kidogo kama hivyo. Na hapo samaki wetu atakuwa yuko tayari, ni kumwacha tu lile tui tulotia livutane vutane, lakini samaki wetu wa kupaka yutakuwa yuko tayari. Okay, so hapa samaki amekauka vizuri kama unavyoona, tui limeshikana vizuri, samaki amekolea nazi sawa sawa. Na yes, tutamgeuza geuza kama hivi pole pole, tuongezee tui upande huu wa pili pia kama hivyo. Na huyu samaki wetu wa kupaka hapa yuko tayari, mashallah, wanukia vizuri, ni samaki mtamu mtamu sana. Na sasa tupakue.
Oh yes, samaki wetu yuko tayari. Sasa hapa nitaweka tui kwa chini kidogo, lile tui zito, ile nazi, kwa sababu samaki tutamweka hapo juu apate kupata nazi pande zote mbili. Sasa nitaweka lile tui na ile keri kwa kando, ile tulopikia samaki, ule uzito uzito, urojo urojo, ndio utamu wake huu. So yes, karibuni sana wapenzi kwenye chaneli yangu Cook with Mamu Mia J. Msiache kusubscribe, kulike na kushare, na mniachie comment pia. Asanteni subscribers, asanteni returning members. Msiache kushare recipes zenu zangu na marafiki zenu na wapenzi wenu, naona watazipenda pia, maanake ni nzuri na tamu ajabu. Na yes, hapa samaki wetu wa kupaka yuko tayari, ama fish in coconut curry yuko tayari kwa kuserve. Asanteni sana kwa kuangalia na karibuni sana.